Ya utotoni kule, unajua tulipolelewa sisi tulilelewa Chuda. Mtaani Chuda, tukiwa tumezaliwa watoto saba, eh? Watoto saba na baba na mama, tukiwa tunaishi tu katika nyumba moja pale nyumbani, katika kile chumba kimoja. Kilikuwa ni chumba kimoja, eh? Katika zile nyumba za manispaa. Wakati ule ni manispaa, sio county, ni manispaa. Ilikuwa ni chumba kimoja. Chumba kimoja ni kama hii studio, eh? Yani kona nne, unaelewa eh? Sasa ilikuwa ni nje, kila kitu nje, hakuna choo wala kitchen wala chochote kile.
Choo, bafu nje zote.
Ni hizo kona zenu nne. Sasa kuna watoto saba pale na baba na mama. Katika ile harakati ya kukua, ilikuwa ni ile tu mambo ya kubahatisha kila siku, eh? Kubahatisha kila siku, kubahatisha. Kama ni asubuhi breakfast ni kubahatisha, lunch ni kubahatisha, usiku ni Mungu saidia. Yani kila siku miaka nenda miaka rudi. Ikawa imefika wakati tulipokuwa kidogo, mimi ndo last born kwetu. Kafika wakati ikabidi pia sisi tujitume kidogo, mkweo. Itabidi tujitume kidogo. Ile kwamba ukitoka primary school, primary school ilikuwa inaisha saa ngapi wakati ule? By saa 8 I think, ukiwa class 3 pale class 2 umemaliza mambo yako yameisha.
Umemaliza
Sasa kuna vijana huwa unawaona sana mtaani katika mapipa wanaokota okota, unashangaa wamebeba nini katika gunia.
gunia.
Wengi wao huwa watu hawajui wanabeba nini katika ile gunia, lakini kila mtu pale pipani pale katika matakataka huwa ana kitu chake anatafuta, unaelewa? Pale kuna wale wanatafuta plastiki, kuna wale wanatafuta vyuma, kuna wale wanatafuta. Wakati ule mimi na kaka zangu wawili tulikuwa tunatafuta kitu kinaitwa barigosti.
Barigosti ni nini hiyo?
Barigosti tulikuwa tunatafuta ni wakati ule, unakumbuka toothpaste ilikuwa sio ile ya plastiki tena, ilikuwa ni ile toothpaste ya ile ilikuwa ni kama aluminium.
Ya chuma ile. Aluminium.
Ile ilikuwa ni aluminium. Ile aluminium ilikuwa ni kitu cha maana sana wakati ule tukiwa wadogo. Sasa ilikuwa ni kwenda kwa matakataka kule kutafuta zile toothpaste na aluminium zile mpaka uzipate. Ukijaza inaitwa nini ile mfuko wa kilo 2 wa ugali. Ukijaza mfuko wa kilo 2 wa ugali imekuchukua kama wiki 3 hivi. Unaelewa eh? Kujaza maanake vile ile toothpaste lazima uikunje kabisa iwe ndogo kabisa eh? Ndio iweke pale ndani ya ule mfuko wako. Mfuko ukishajaa sasa utoke Chuda utembee mbali sana kwenda kwa Muhindi. Yule Muhindi ndo anachukua ule mfuko. Mimi sijui walikuwa wanafanyia nini. Kila sasa watu wa chuma walikuwa wanakwenda kwao, watu wa plastiki wanakwenda kwao, sisi watu wa barigosti tunakwenda kwetu. Ukifika pale anakupatia shilingi 7 na sumni. Baada ya wiki 3. Sasa zile shilingi 7 na sumni unarudi nazo polepole mpaka nyumbani, unakwenda kidogo unapatia mama hapa na pale, tununue mboga nini na kadhalika, angalau kupatikane kitu. Wakati mwingi tulikuwa tunakaa pale juu, nyumba yetu ilikuwa ni ya juu. Tunakaa mahali juu pale. Ilikuwa pale juu kuna room mbili tu. Jirani yetu anaitwa Julius Mkikuyu, na sisi tunaishi pale watoto 7 na baba na mama. Tunaishi pale. Sasa tulikuwa tunakaa pale juu, alafu kwa mbali sana kule mwisho kuna mkondo wa bahari umepita, bahari ile ya Chuda, ilikuwa tunaita Chuda Beach ile. Mkondo wake wa bahari umepita. Tukiwa watoto wadogo tunakaa pale, baada ile hamna hamna nini, haujakula lunch nini, usiku mama anatayarisha ugali. Ugali kwa chumvi, ndugu yangu, ugali kwa chumvi. Ile kwamba unamwaga maji alafu unaweka chumvi kidogo pale. Unamwaga maji alafu unaweka chumvi kidogo. Sasa mnakula ugali mkichocha tu yale maji ya chumvi na mnalala. Sasa tunakaa pale tunaangalia. Kila siku giza lilikuwa likiingia hivi. Kulikuwa na meli, mashua inapita huko mbali baharini. Tulikuwa tunaingoja kuiangalia. Ile mashua ikipita tulikuwa hatuoni ndani, lakini ilikuwa na mataa kwa mbali, utaona mataa, manake ni giza eh?
Ehe.
Utaona mataa inapita pale. Alafu kwa mbali sana utasikia sauti ya mziki. Unaelewa eh? Kwa mbali sana unasikia inapiga mziki. Kila siku giza hatujui imetoka wapi, inaenda wapi, wale ni kina nani, lakini wakati ule utalii ulikuwa umeshika sana pwani eh? Sasa tulikuwa tunasema ni wazungu wale.
Hata sasa hii imeshika
Ah, wazungu wanapita, wazungu wanapita. Unajua watoto. Njoni wazungu wanapita, njoni wazungu wanapita. Tunakaa pale sote tunaangalia wazungu wakipita
ndani ya ile meli.
ndani ya ile meli. Sasa sijui unaona mataa alafu kwa mbali sana.
Mataa unayaona, miziki unaisikia kwa mbali.
Tunasema wazungu wanapita, wazungu wanapita, tunakaa pale tunaangalia. Tuko kifua wazi. Mara nyingi tulikuwa hatuna hata nguo ya kuvaa juu. Tunavaa shoti tu.
Ya, lakini hata ile joto ya Mombasa pia.
Sasa pale moyoni mwangu siku zote nikawa nasema wazungu wanatoka wapi, wanaenda wapi, meli wanaipandia wapi, mbona kila siku meli inapita? Mkwehu, by the time nimekuja Nairobi 2010, nikafanya kazi, nikafanya kazi, mshahara wangu wa kwanza ukaingia.
Eh.
Mimi ndege Mombasa straight hadi Tamarind Hotel. Nikaenda nikawauliza kuhusiana na ile meli. Mkwehu, nikawauliza kuhusiana na ile meli.
Au usiniambie ni Moorings.
Mungu mmoja wa Isa, ni ile ya Moorings bwana.
Ah!
Ni ile ya Moorings bwana. Ile mashua ya Moorings ndio ilikuwa inapita pale bwana.
Kila siku, kwa sababu Tamarind wako na ile dinner ya kila every morning's dinner.
Kila siku. That is what was happening. Now siku hizi kidogo wamepunguza, wamefanya kama mara mbili ama mara tatu kwa wiki. Wakati ule ilikuwa ni kila siku inapita.
Ah.
Kwa hivyo utalii ulikuwa umeshika sana wakati ule. Sasa mimi nikaenda nikaulizia, wakaniambia pale nafikiri ilikuwa ni 8,000 9,000 hivi kwa dinner ya 4 hours. Ile ni dinner ya 4 hours. Nilikwenda
Ni ile five course meal.
sikutaka mtu yoyote katika ile mashua, sikulipia mtu yoyote. Nilitaka niende peke yangu. Ile experience manake nilijua nitaipitia pale ndani. Nilihitaji kuwa peke yangu na Mungu wangu. Nikaingia pale, wakaniuliza unaenda peke yako? Wanakushauri, wanakuambia ni vizuri ukiwa na mwenzio nini na nini. Nikamwambia nitajilipia mwenyewe. Wale walikuwa hawajui nataka nini. Nikajilipia, wakati ukafika nikaingia ndani ya ile mashua. Mungu wangu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, na hii hadithi ni ya ukweli kabisa kutoka moyoni mwangu na nitaikumbuka miaka mingi sana. Ile mashua ilipotoka pale Tamarind ikiwa inakwenda, huwa inapita pale chini ya Nyali Bridge, eh?
Nyali Bridge, kisha alafu inakuja mpaka Chuda, Makupa Causeway pale, alafu irudi.
Inapita hivyo ikienda. Bas. Yes. Sasa siku moja nataka tuende na wewe, maanake nitakuonesha mkwehu pale ndo tulikuwa tunakaa. Alafu tukishuka nitakuchukua na gari nikupeleke mpaka nyumbani pale tulikuwa tunakaa, uone, upate the real picture. Ilipofika pale
Ama tutaenda nyumbani kwenyu nyumbani tuione ikipita, alafu
kwanza. Ndio ikipita, alafu tukaipande sasa. Nilipofika pale mahali ambapo naona nyumba yetu ndio ile block 69. Block 69 ndio ile pale. Na mimi ndio yule nimekaa kifua wazi, mtoto mdogo mwenye miaka 8. Nimekaa pale juu kifua wazi na ndugu zangu ndio hawa hapa. Sasa hivi niko ndani ya hii mashua. Niko labda kuna watoto wengine.
Labda kuna watoto wengine wanakuangalia wakiwa kule.
Hivyo ndo nilisema, labda kuna watoto wengine pale wanaangalia hii mashua. Mimi nilipokuwa pale ndani nimeshikilia glasi ya wine by the way, na fish fingers zinapita nini na bitings na kadhalika. Nilipokuwa pale ndani nikajiona tena pale, nikaambia Mungu, kama kuna mtoto mwingine pale anaangalia hii mashua, ana belong hapa ndani. Ana belong hapa ndani. Mungu wangu mshikilie. Baba mshikilie.
Ai! Hadithi nzito sana.
Ilitoa chozi ile, ilitoa chozi ile.
Hadithi nzito sana hiyo.
Ay, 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 ay.
Hayo nzito. Hayo nzito. Hiyo nzito sana.
Hiyo nitaikumbuka daima dawama, nakwambia.
Ah!
Lakini yote tisa ndo kauli ya jana, ndo kauli ya leo, kwamba mahali ambapo unaona kwamba huwezi kufika kabisa, usimjaribu Mungu bwana. Usimjaribu Mungu. Unaweza kufika na utafika na utakaa pale ndani.
Nitakupa hadithi nyingine, nitakupa hadithi nyingine. Lakini nitakupa fupi sana.
Katika kauli ya siku
Fupi sana kesho labda.
kwa mpigo itakuwa nzuri zaidi.
Itakuwa nzito sana hata wewe mwenyewe hutaamini.
Ndo kauli ya siku, msikilizaji, zimetimia saa 12 dakika 21 saa za Afrika ya Mashariki.